Hadithi ya Amani na Ali. Msimuliaji wako ni mimi ZANZIBAR LIZO MAVOICE. Palikuwa na msichana mdogo aitwaye Amani ambaye alikuwa kijijini na aliishi maisha ya kawaida. Alikuwa na ndoto ya kupata mpenzi ambaye angeweza kumwelewa na kumthamini kwa kila hali. Alijua kuwa mapenzi ya kweli hayaji kwa haraka, bali yanahitaji subira na uaminifu. Siku moja alikutana na kijana aitwaye Ali ambaye alikuwa mtumishi wa kijiji. Ali alikuwa na ndoto ya kuwa na mpenzi ambaye angeweza kumjali na kumwonyesha upendo wa dhati. Alijua kuwa mapenzi ni zaidi ya maneno, bali ni matendo na huruma. Amani na Ali walikutana mara kwa mara, wakizungumza kuhusu ndoto zao na jinsi walivyohitaji upendo wa kweli. Waliweza kujenga uhusiano wa kipekee ambapo walijua kuwa upendo hauwezi kujengwa kwa shindikizo, bali kwa kukubaliana na kuthamini kila mmoja. Kwa muda, walijua kuwa mapenzi yao yalijengwa juu ya imani, uaminifu na uhusiano wa kweli. Waliishi kwa furaha, wakijua kuwa mapenzi ya kweli ni mchakato unaohitaji kujitolea na kufungua mioyo kwa mwingine. Hadithi hii inatufundisha kuwa mapenzi ya kweli yanahitaji muda, uaminifu na kujitolea. Upendo wa dhati hauji kwa haraka, bali unajengwa kwa umakini na moyo safi. Jina langu naitwa Lizo Mavoice. Ukimaindi poa tu.